Ni matendo makuu ya Yesu Kristo yanayopatikana Fresh Spring Fellowship Kimara Temboni, ngome ya Yesu Kristo iliyo chini ya mwonaji, kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Hakika ni matendo yanayotendeka pale, maana vipofu wanaona, viziwi wanasikia, wafu wanafufuka. Hii ndo habari ya Tanzania kwa sasa.
Naona hapo ni mambo ya Mungu.
Yaani imekuwa kama upepo tu basi.
Tetemeko usiku, nyumba yetu ikatikiswa sana, kitanda changu kikatikiswa sana.
Tulipofika himo tulipata taarifa nyingi sana za juu ya kijana aliyekamatwa MSUKULE kwa miaka 12. Habari hizi zilikuwa zimeenea mji wote wa Moshi. Tukasogea mpaka katika jimbo la Vunjo, kata ya Kilemakati. Hapo ndipo tulienda kukutana na mama aliyetupa taarifa kamili jinsi alivyochukua vifaa vya kiroho kutoka ngome ya Yesu Kristo, mafuta matakatifu ya upako pamoja na maji, na kwenda kumwagia sehemu ambalo lilikuwa na misukule. Baada ya hapo Yesu akatenda jambo, na hivi ndivyo alivyotusimulia. Bwana Yesu Kristo atukuzwe mama.
Amina.
Tumefurahi sana kufika hapa, tunasema asante sana, mmetupokea vizuri sana.
Amina sana.
Nashukuru. Taarifa kubwa zaidi ambayo inazungumzwa sana huko mjini tangu tumeingia hapa Moshi ni taarifa ya kijana ambaye alikuwa MSUKULE. Hii taarifa imekuwa ni gumzo kubwa sana kwa sasa, na habari zinazozungumzwa huko mtaani ni kwamba Kuhani Musa amefufua MSUKULE, Kuhani Musa amefufua MSUKULE. Sasa pengine labda kwa wale ambao wanakutazama na kukusikiliza kwenye radio, labda utuambie tukio hili lilikuwaje, maana wewe ni mwenyeji hapa. Hebu tusimulie hili tukio lilikuwaje?
Hili tukio lilitokea nikiwa hapa, ni juzi tu nilivyotoka Dar es Salaam. Huyo mama alikuwa tunafanya naye kazi. Kwa kweli kuna kipindi fulani ambapo nilipokuwa nauguza huyu mtoto aliyolazwa hapa, huyu mdogo, kuna kipindi ambapo alilipuka pap, akawa amezungumza akasema, mimi ndiye nilifanya hivyo.
Umewahi kwenda pale na vifaa vya kiroho labda ambavyo vinatoka ngomeni labda au ukiwa umetumia vifaa vya kiroho
Pale pale. Ndio, baada ya kuchukua yale mafuta nikaenda nayo kule akajipaka.
nyumbani kwake ukamwagia?
Kamwagia yani maeneo. Ila hakuona bali nilimwagia tu maeneo hayo akawa amedondoka kwenye ardhi, ile ardhi. Ndio.
Baada ya hapo, baada ya siku mbili,
Ndio akaja akakamatwa. Nilipigiwa simu na wenzangu wakaniambia jamani, fulani kakutwa kwenye nyumba ya huyo mama.
kuna tukio tulisikia limetokea kwenye familia yenu. Pengine kwa yule mtazamaji ambaye ndo mara ya kwanza anaanza kututazama sasa na kutusikiliza, labda ungetuambia tukio hili lilikuwaje na nini ambacho kilikuwepo hapo?
Tukio hilo lilitokea siku ya Jumanne muda wa saa 9
Usiku mchana.
mchana.
Ilikuwaje?
Ilikuwa ndugu yetu alikuwa amekaa siku nani miaka 12.
Miaka 12. Ndugu yenu nani yako?
Ndugu yenu ni ndugu yangu, ni mdogo wangu.
Wangapi kukufuata?
Huyu atakuwa ni wa nne.
Wanne.
Wa nne.
Anaitwa nani?
Anaitwa Emmanuel.
Emmanuel.
Na yuko hapa hapa.
Okay. Ilikuwaje? Alipoteaje?
Alitoka huko mazingira ya kutatanisha.
Miaka 12 iliyopita.
12, lakini hatukuweza ile wazo la kufuatilia. Hatuweza hata kumfuatilia, ikawa tumenyamaza, tukakaa ile wazo, fahamu za kupata fahamu za kufumbuka, tufunguke tujue mtu ameendaje, hatukuwa na hilo wazo.
Na mlikuwa mkiishi naye hapa nyumbani?
Alikaa hapa, alipomaliza kuzika baba yangu hapa hapo ndio aliondokea.
Na aliondoka mazingira gani? Kulikuwa na mtafaruku labda wa kifamilia ulitokea au ilikuwaje?
Tulimaliza vizuri kuzika, kakaa kama wiki, alikaa kama wiki 3 hapa. Alivyoondokea tukasema labda ameenda kwenye bia na ameenda atarudi. Na sisi ile wazo la kufikiria kwa nini hatukupata ile wazo.
Ikawa.
Mpaka alivyokuja kupatikana, alivyokuja kupatikana na tujui muujiza gani ulitokea mpaka akaja akaonekana.
Ngoja kwanza. Unasema aliondoka katika mazingira ya kutatanisha. Aliondoka tu ghafla. Alikuwa na tabia ya kuondoka kusafiri bila kuaga.
Alikuwa anaenda jioni, alikuwa anatoka bila kuaga, lakini jioni anarudi.
Kwa nini? Alikuwa na matatizo labda ya kuugua?
Alikuwa anasema anaenda kufuatilia mambo ya biashara zake, jioni anarudi.
Na alikuwa anafanya biashara gani?
Alikuwa anafanya biashara ya duka
Biashara ya duka la nani? La kwake?
la kwake mwenyewe.
Duka la nini?
Alikuwa anauza vitu vidogo vidogo, alikuwa anauza mpaka bia, soda, mpaka mafuta taa, vitu vidogo vidogo vingi tu.
Sasa alivyotoka hamkwenda dukani kwake kwenda kumwangalia labda pengine yupo dukani kwake?
Dukani alikuwa amefunga, Na wakati kuja kuvunja hilo duka hamna kitu, hatukuja kuta kitu chochote. Ila tumekuta kule mezani zake mbili tu zile za kupimia, lakini hamna kitu dukani.
Hakuna chochote mlicho.
Hamna chochote.
Na hamkwenda kuripoti labda polisi au labda kwenye ofisi ya serikali ya mtaa kwenda kuripoti kwamba ndugu yetu haonekani?
Hilo wazo alikuwa hatukupata huo mwanzo wa kufikiria kitu kama hicho hapo.
Kwa nini?
Hapo tumeshindwa kujua kwa nini hatukufunguka.
Okay. Haya sasa tuambie hiyo saa 9 umesema ni lini? Ilikuwa tarehe ngapi?
Ilikuwa siku ya Jumanne,
Jumanne. Ilikuwaje? Hiyo Jumanne ilikuwaje? Na ni mwezi wa ngapi?
mwezi wa 3
Mwezi wa 3 mwaka huu.
mwaka huu, baada ya miaka 12
Baada ya miaka 12. Ilikuwaje?
ndio alitokea kwenye, walivyokuja kuna maskari walivyokuja wakajaribisha, askari alikuja mwenyekiti wa kijiji. Lakini kilichoshangaza maskari walivyoangalia ule mlango walipovunja hivyo kuangalia, hajatokea huku, aliruka kwa juu, karuka kwenye shamba kaenda kuangukia shamba lingine tofauti,
Mlango upi?
hajatokea kwenye mlango.
Mtazamaji, ungana nasi sasa moja kwa moja tunakwenda kutazama sehemu ya tukio ambapo wanasema maaskari walipofika wakavunja mlango. Baada ya kuvunja mlango akatokea upande wa pili. Ilikuwaje? Alikuwa wapi? Na nini kilitokea? Basi karibu sana tuungane pamoja. Twende tukatazame. Ni huku bwana, si ndio? Okay.
Duka lake lilikuwa nini?
Okay. Hili ndo
Huko alikuwa anakaa huku. Huku ilikuwa ni duka lake, alikuwa ameweka mavitu, lakini walipovunja mlango hivi hajatokea kwa huku, na huko kujumla alitokea sehemu za
upande wa kule. Na hili duka lilikuwepo hapa hapa.
we na kule mna sehemu
Hapa hapa.
duka ni hili kule, kuna duka hili ni sehemu alikuwa watu walikuwa wanakaa huku wakati anauza vitu.
Huku ndani.
Watu wanakaa huko kama kunywa kitu kama soda, yaani urukaji wake ni huku
Alirukia kwa kule nyuma.
kwa kule nyuma.
Na okay.
Naona mtapitia huko kwa nyuma, mtacheki tena.
Kwa hiyo humu ndio lilikuwa duka lake hili.
Alikuwa amekuta.
Okay.
Lakini kumtoa hajamtolea kwa sehemu za huku. Aliruka kwa nje.
Aliruka kwa nje. Akatoka.
Na hajulikani mahali aliyepitia ni wapi.
Hajulikani alipitia wapi. Ila aliruka kwa kule nje akatoka. Na hapa ili unasema ni duka, ina maana hapa mlikuwa mjaziba, watu walikuwa wanapita kwa ajili ya kuona huko au ilikuwaje?
Lakini hamna. Hapa pako hivi sasa mlango wake wa kupitia huko kwa sehemu ya huko. Hii sehemu niko.
Kwa maana ya bidhaa watu walikuwa wakifika hapa tunaona kama pamezibwa.
Sasa watu wanakaa kwa huku tu, ni mtu alikuwa kama alikuwa anakunywa soda, alikuwa anazunguka akiwa anakaa hapa.
Okay.
Sawa.
Sawa. Kwa baada ya hapo akaruka akatokea nje baada ya miaka 12 na ni hapa hapa nyumbani.
Akatokea nje. Ya kutatanisha.
Si ndio?
Ni hapo.
Nyumbani ni hapa hapa.
Nyumbani hapa.
Na alipatikana hapa hapa.
Hapa hapa.
Akatoka nje.
Akatoka.
Hali yake ilikuwaje wakati anatoka sasa?
Hali yake ilivyotoka, alikuwa amevalishwa, alikuwa amevaa kitu vi nani, alikuwa amevaa nguo amevalishwa ya imefungwa fungwa mavitambaa huku kama vifua huku. Na nguo ya ajabu iko hata iko mahakamani. Iliyovalishwa iko kama kimori pale. Imevalishwa huku imechanika, imechanika, lakini iko kama ukiangalia iko kama sio nguo.
Kama sio nguo. Hali yake ya kiafya labda kama kibinadamu alikuwaje muonekano wake?
Nywele zake zilikuwa kubwa. Manywele alikuwa makubwa na alikuwa wakati tumempata alikuwa hali yake ilikuwa tofauti na sasa hivi mnavyomuona. Sasa hivi ndio ameshakuwa mzuri.
Hali yake ilikuwa tofauti na sasa.
Tofauti sasa hivi ndio ameshakuwa vizuri.
Baada ya kumkamata sasa, ninyi kama familia mlimhoji kwamba ulikuwa wapi? Kwa nini ulijifungia humu kwa muda mrefu?
Alihojiwa vizuri ila akili hazipo sawa. Hazikuwa hakujua kitu chochote pale, kwa anajua anasema sijui nilikuwa wapi.
Hakujua alikuwa wapi.
Hata sasa hivi mkimjaribisha kumhoji atawaambia.
Na miaka yote na maana alikuja kuonekana humu na nyinyi mkiwa mnaishi hapa, hamkuwahi kuhisi chochote labda kwamba kuna mtu?
Hilo wazo hatukupata.
Hamkupata kabisa.
Na ni mazingira ya kutatanisha.
Mazingira kutatanisha.
Ya kutatanisha.
Okay.
Hiyo ilikuwa sio kitu cha kawaida.
Sio kitu cha kawaida kabisa.
Sio kitu cha kawaida kabisa.
Kwa nini unasema sio kitu cha kawaida?
Kwa sababu mtu kata kama ni mtu wakati wanamkamata mtu anabidi atokee kwenye mlango, lakini hapa alitokea mazingira ya kutatanisha, kuruka juu, kupita juu kwa juu, na mahali aliyopitia huwezi hapata onekana. Kwa mambo yote, mambo yale yanayofanyika ni mambo ya Mungu, na maombi naona yanachangia sana.
Maombi.
Na baada ya kusikiliza radio sana sana, nasikiliza radio wakati wa ushuhuda, watu wanatoa usiku sana. Ndio nasikiliza. Nasikiliza radio, kulaza radio na lala na radio usiku mzima wakati wa maombi.
Okay.
Naona ni maombi zaidi. Naona kilichofanya kazi sio nguvu ya binadamu, ni nguvu ya Mungu na kusali, sio mambo ya binadamu.
Muujiza wa Mungu anayefanya mambo kuonyesha watu wake.
Na wewe ambao unasikiliza radio unakesha, basi hiyo ndo nguvu ambayo ilikuja ikavunja hapa moja kwa moja na kuweza.
Naona ndio nguvu. Navyoona ni nguvu ya Mungu ndio ilifanya kazi, sio nguvu ya kuenda kwa waganga. Ni ile kumuomba Mungu ndio ilionyesha kila kitu.
Tulipata fursa kuzungumza na kijana ambaye ndiye mlengwa wa tukio hilo. Jina lake kamili anaitwa Emmanuel Ibrahimu Mbuya. Ni kijana aliyekamatwa mateka kama MSUKULE kwa zaidi ya miaka 12 akiwa amefungwa kwenye banda bovu la mbao lenye kiza kinene, si usiku si mchana. Mara baada ya maombi mazito kutoka ngome ya Yesu Kristo, upepo na kimbunga vikavuma na kwenda kumtoa huko aliko. Na hapa anasimulia. Unaitwa nani jina lako?
Naitwa Ima.
Ima. Ima nani?
Ibrahim.
Ima Ibrahim. Ima, unakumbuka ulikuwa wapi?
Hapana.
Haukumbuki.
Hapana.
Maelezo ambayo nimeyasikia kwamba ulikuwa kwenye duka lako, unakumbuka uliingiaje?
Asiwezi kumbuka. Hapana.
Haukumbuki.
Hapana.
Miezi mitatu minne nyuma ulikuwa unaishije? Ulikuwa unakula nini?
Siwezi jua hata chakula nilichokuwa nakula. Hapana.
Ulikuwa unaishi kwenye chumba, nje, porini au sehemu gani?
Mazingira naishi yani sijitambui. Na wala sielewi. Ndiyo.
Lakini kulikuwa na giza.
Giza huwezi tambua mchana au usiku.
Giza ni nene, huwezi kutambua mchana wala usiku.
Wala usiku. Na kutambua mtu.
Na
Huwezi kutambua mtu yoyote.
mtu yote huwezi kumtambua anayekuja wala anayetoka.
Hapana.
Lakini kuna watu walikuwa wanakuja na kutoka.
Watakao kuja na kutoka utawatambua tu, unaona kama kivuli.
Na mlikuwa ngapi huko?
Kama 12.
Mlikuwa 12.
Ndio.
Unawafahamu hao ambao mlikuwa nao?
Huwezi kufahamu na wala wao wenyewe hawawezi wakanifahamu. Yaani hamna mtu anayefahamu mwenzake.
Mlikuwa mnakula nini?
Matunda. Aina ya matunda na vitu vingine huwezi kuvielewa na hujitambui unachokula.
Hayo matunda mlikuwa mnayapata wapi? Kuna mtu alikuwa anawaletea au mlikuwa mnaenda kutafuta wenyewe?
Kwa maporini.
Maporini. Mlikuwa mnaenda wenyewe kutafuta?
Huko maporini kwa. Ndio.
Kuna kazi mlikuwa mnafanya?
Kazi utafanya sana lakini hutajua kwamba kazi unaifanya ni aina gani.
Ilikuwa ngumu ya kulima, ya kubeba, ya kutembea, ya kufanyaje?
Kutembea, kulima. Masaa yote unakuwa umechoka tu. Kupumzika hamna.
Kuna mtu alikuwa anawasimamia. Kwa nini unashindwa kupumzika? Kuna mtu alikuwa anawasimamia kwamba hamtakiwi kupumzika.
Anayekusimamia unaona kama kivuli tu.
Yeye humuoni?
Hapana.
Ukisema umechoka alikuwa anafanyaje?
Una ule uwezo wa kusema kwamba umechoka wala uongei.
Mlikuwa hamuongei?
Hapana.
Wote mlikuwa hamuongei?
Hamna mtu anaongea na mwenzake. Na hamna hata mtu anayejua kwamba ameshachoka tu. Ila ni mwili tu unakuwa umechoka.
Ulikuwa unatamani kurudi kuwaona ndugu zako?
Huwezi kuwa na fahamu ya kurudi wala hutambui hilo.
Mavazi mlikuwa mnatoa wapi?
Hujui unachokivaa wala hujitambui kama umevaa ama hukuvaa nguo.
Unakumbuka uliingiaje huko?
Hapana.
Ulijikuta tu upo huko unafanyishwa kazi?
Ndio.
Pole sana.
Asante sana.
Wakati wanavunja unatoka kule ndani, wanasema ulitoka ukakimbia. Kwa nini ulikimbia?
Wala sijijui, wala sikutambua nimetoka saa ngapi au nimepita wapi.
Baada ya kutoka, wale uliokuwa nao uliwaona tena?
Hapana.
Ulivyowaona ndugu zako na watu wamejaa, ulikumbuka chochote au ulifikiria kitu gani?
Wala sikuwafahamu ndugu zangu. Hapana. Mara baada ya kutoka na mahospitalini huko kwenye maombi ndio nikawatambua tambua.
Ndio ukawatambua ndugu zako?
Ndio.
Ulijaribu kuwauliza kwamba jamani, mimi nilikuwa wapi?
Wala sijawahi uliza mpaka leo.
Huko ulikokuwa ulikuwa unawaona ndugu zako?
Hapana.
Ulikuwa huwaoni?
Waoni.
Na hizo kazi mlizokuwa mnafanyishwa, kuna malipo yoyote mlikuwa mnapewa?
Uweze kupewa malipo, hamna malipo yoyote.
Siku unayotoka unakumbuka kuna chochote labda kilitokea au kuna nguvu yoyote ilikuja au kuna upepo au chochote kilitokea kikasababisha wewe utoke?
Wala sikujua hilo, wala sijitambui kwa hilo. Yaani imekuwa kama upepo tu basi.
Ulikuja kama upepo?
Ndio.
Huo upepo ulikuwa mkali au wa kawaida?
Ni upepo tu mkali.
Baada ya ule upepo ndo ukapata nguvu za kuweza kutoka kule?
Ndio.
Wale wanaowasimamia hawakuwepo wakati huo upepo unakuja?
Hapana.
Mlikuwa mko peke yenu?
Ndio.
Wangapi mlifanikiwa kutoka wakati huo upepo unakuja?
Hamna mtu anayetambua mwenzake wala anayetoka. Mimi mwenyewe ndio nilijikuta nimeshatolewa pale.
Baada ya huo upepo mkubwa?
Ndio.
Vile vitu au ile sehemu uliyokuwa, kumbukumbu inakujia, yani kuna kumbukumbu yoyote inakuja au wanakufuata tena wale watu tangu ile nguvu ije kwako?
Hapana.
Unaamini kama ile nguvu ilikuwa ni ya Mungu?
Ndio.
Anatueleza kwamba ulikuja upepo akajikuta amekuwa yuko nje machoni pa watu na hakuwa anatarajia hilo, na anasema kwamba hata waliokuwa wanawasimamia, hata akiwa amechoka alikuwa hawezi kusema amechoka. Kwa hiyo naangalia ni mateso ya namna gani kwa masaa 24, siku 7 za wiki, siku 365 na robo, miaka 12 ni siku nyingi sana. Kwa hiyo hii ni furaha kwa familia hii ambayo Yesu ameirejesha kwenye maisha yao.
Ulitokea mtikiso, yani ilitokea tetemeko usiku. Nyumba yetu ikatikiswa sana, kitanda changu kikatikiswa sana. Nikawaambia hapo nyie mmeshashindwa, hamna kitu. Tayari mmeshindwa. Yani tayari nguvu ya Mungu imeingia kwenye kijiji changu cha Mchashi Kilema. Hata na ndugu zangu waliokufa katika mazingira tata, najua tayari Mungu ametenda.
Ujumbe maalum ulihitaji kujua familia inazungumziaje tukio hili. Hapa mama mzazi alitia neno. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Pole sana na matatizo ya hapa nyumbani.
Asante sana.
Mama, tumezungumza na kijana wako Emmanuel, tumesikia tukio lilivyokuwa. Wewe kama mzazi, tukio hili wakati inatokea baada ya Emmanuel kupotea,
Sijui kama amepotea, sitakumbuka kwa sababu nini, wakati amepotea ndiyo kichwa basi kimeharibika saa hiyo hiyo, na nikawa kama ni kichaa.
Basi moja kwa moja tulihitaji kujua, je, taarifa hizi zimefika kwenye uongozi wa serikali ya kijiji? Tukapiga hodi mpaka kwa mwenyekiti wa kijiji.
Na hapa tupo ofisi ya serikali ya kijiji, ofisi ya serikali ya kijiji, na tumebahatika kukutana na mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Moja kwa moja tunakwenda kuzungumza naye kuweza kujua hili tukio kwa undani zaidi. Habari za muda huu, mheshimiwa mwenyekiti?
Habari zangu ni nzuri tu.
Pole sana na majukumu.
Pamoja na wewe ndugu yangu.
Asante sana. Tunaomba tutambulishe majina yako pia kwa wale ambao wanakutazama kupitia Jehova Jireh TV.
Kwa majina naitwa Mark Thomas Mbando, mwenyekiti wa kijiji cha Mkiashi.
Sawa, bila shaka utakuwa unafahamu tukio la kijana Emmanuel Mbuya. Tunaomba kujua sasa kiserikali unalifahamu, na kama unalifahamu unalifahamu vipi mheshimiwa mwenyekiti?
Swala la Emmanuel Mbuya ninalifahamu kwa sababu kwa siku hiyo tulikuwa kwenye kazi ya kujenga taifa. Nikapewa taarifa na mwenye mkuu wa kituo cha Kilema pamoja na mtendaji wangu wa kijiji kwamba kuna nyumba inahisiwa kwamba inafuga misukule, kwamba tuliamua kuvunja kibanda kilichokuwa kimejengwa na mbao. Tulivyovunja kile kibanda tulimkuta huyo kijana, lakini kabla hatujamkutia vizuri aliruka kwa kupitia juu ya paa akakimbia kama kitu kama hatua 10-20, baadaye nguvu zilimuishia akaanguka.
Kama serikali ya kijiji, tukio hili limechukuliwaje mtaani kwenu, kijiji chenu tukio hili limechukuliwaje kwa ujumla na wananchi?
Yani wamelipokea kwa masikitiko, yani kwa masikitiko makubwa, kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa anahisi kwamba huyo kijana yupo kwa hali na mazingira yale. Sisi tulikuwa tunajua kwamba yule kijana yuko safarini, anaendelea na shughuli zake, kama ni biashara anaendelea na biashara zake. Hatukujua kwamba yuko kama tulivyomkuta sisi tukamshuhudia kwa macho.
Hali hii imewahi kutokea kijijini hapa?
Haijawahi kutokea hata mara moja. Yaani hili swala limekuja kwa hisia tofauti, yani watu wamelipokea kwa hisia tofauti kabisa. Ni jambo ambalo limesikitisha sana, ni aibu ndani ya kijiji cha Mkiashi na kata nzima.
Jitihada za safari hii ni kuelekea katika hospitali ya Kilema Kati. Tulifika na kumtafuta mganga mkuu. Jitihada zetu ziligonga mwamba, lakini tulifanikiwa kumpata kwa njia ya simu, maana alikuwa mbali na mkoa wa Kilimanjaro, na alipata nafasi ya kufunguka juu ya tukio hili, na haya ndiyo aliyoyazungumza. Tulitaka tu kujua kuhusiana na, tulipata tukio la ndugu Emmanuel Mbuya. Sasa tulitaka tu uthibitisho wa hospitali kama ni kweli aliletwa hapo hospitali.
Samahani, niko safarini kwenye gari na niko na abiria wengine kwenye gari.
Ndio.
Lakini hata hivyo nadhani yeye ni mtu mzima na ambaye anaweza kuwapa maelezo. Alifika hospitalini akaona akaenda nyumbani.
Na okay, alifika hospitalini
akaona na akaenda nyumbani.
Na akaenda nyumbani.
Kama tunapopokea wagonjwa wengine pia.
Na okay, sawa. Tulitaka tu kujua hilo kama kweli alifika hospitali.
Okay, maelezo yake alio hapa ni sahihi kabisa.
Ni sahihi kabisa.
Nashukuru sana.
Haya, asante na kushukuru.
Asante.
Hakika Mungu ni mwema, Mungu anatenda. Yesu yupo kazini. Mkabidhi maisha yako sasa. Kifungo na chochote kilichokutesa kwa muda mrefu, ikiwa unaamini kwamba Yesu anaweza kutenda, hakika anaweza kutenda. Mungu anamtumia sana mtumishi wake kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha kuyatenda makubwa na mazito yanayoishangaza dunia. Hakika Mungu anatenda. Habari hii ya kijana Emmanuel Ibrahimu Mbuya imesambaa mji wote wa Moshi na mkoa mzima wa Kilimanjaro. Basi tulipata nafasi ya kupita kwenye vijiwe kadha wa kadha vya bodaboda, na haya ndiyo waliozungumza kuhusiana na tukio hili la ajabu na kustaajabisha dunia. Naitwa nani?
Naitwa Evarist Martin Mosha au Kenge Boy.
Kenge Boy.
Yeah, man.
Kenge Boy, taarifa za bwana Emmanuel Mbuya ulizisikia?
Ya, nilizisikia na nilikuwa eneo la tukio.
Hebu niambie wewe ulisikia nini na ulishuhudia nini, maana unasema ulikuwepo eneo la tukio.
Kulikuwa kuna wasamaria wema walimuona huyo kaka. Walivyomuona wakatoa taarifa kwenye ofisi za kijiji. Ofisi za kijiji wakaenda polisi, wakatoka polisi wakaenda eneo la tukio. Na eneo la tukio lilikuwa ni nyumbani kwa huyo jamaa, huyo ambaye wanasema ni MSUKULE. Walienda kule, walimkuta mama yake akiwa nyumbani, wakamwambia mama, kuna mtoto wako alipotea. Ndio mama akasema ndio, kuna mtoto wake alikuwa amepotea. Wakamwambia mama, huyo mtoto unaweza kutuambia mahali alipo? Mama akasema hajui. Kuna nyumba ziko za mbao Ziko pale pembeni. Wakamwambia mama, kwani nyumba hapa si ndo alikuwa anaishi, ambapo ndo kwa karibu na duka la huyo jamaa. Mama ndio akasema sasa kuna makufuli, yani kama pafunguliwi, yani pana muda mrefu pajafunguliwa.
Nani ndugu yangu?
Naitwa Kelvin.
Unaitwa?
Kelvin.
Kelvin. Kelvin bwana, ulisikia story yoyote ya ndugu Emmanuel Mbuya? Ulisikia chochote?
Nilisikia.
Ulisikia kwamba alipoteaga? Alipoteaga.
Ndio.
Kwa ukakutwa, ukasikia kwamba amekutwa ndani. Ndani wapi?
Kwenye duka lake la zamani
Duka lake la zamani. Tunasikia eti alikamatwa katika hali ya MSUKULE.
Ndio, ndio hivyo ninavyosikia hata mimi.
Tulizipata taarifa hizo za Emmanuel Mbuya kwenda kushuhudia eneo la tukio. Ndio.
Ulishuhudia nini na ulisikia nini?
Tulivyoshuhudia alikutwa ndani ya miaka 12 hajaonekanika na ameonekanika mzima. Ndio.
Kama MSUKULE.
Kama MSUKULE fulani.
Ulienda kushuhudia?
Ndio.
Ulimkuta na hali gani?
Hali yake alikuwa kama mlemavu fulani tu na nywele zimemjaa, kucha nini. Ndio kupeleka kituo cha polisi.
Tukio kama hili umewahi kulisikia wewe tangu uzaliwe, kama mtu alipotea, alichukuliwa MSUKULE afa amekuja kuonekana?
Ni mara ya kwanza kuona tukio kama hili kwenye maisha yangu.
Ni mara yako ya kwanza kabisa unaona?
Ndio.
Hatari sana.
Mlango ukavunjwa, ndo jamaa akatoka ndani akakimbia kwa hajavaa nguo. Kavaa zile nguo, yani nguo kama za zamani sana, yani zimechanika chanika. Ndipo alipokamatwa kupelekwa kituo cha polisi na kupelekwa hospitali kucheki afya yake kwa ujumla.
Wewe ulimshuhudia kabisa kati anatoka pale?
Ya, nilimshuhudia na macho yangu, sio kuambiwa, ni mimi nilimshuhudia na macho.
Kabla hajapotea ulikuwa unamfahamu?
Ya, nilikuwa namfahamu.
Niko na Mama Tuma. Bwana Yesu Kristo atukuzwe mama.
Amina.
Habari za huku?
Ni nzuri.
Matendo makuu ya Yesu Kristo anatushangaza sana mpaka tunatoka Dar es Salaam tunakuja huku. Hakika Yesu ni mwema.
Yesu ni mwema sana.
Hebu tulizungumzia hili tukio ambalo limetrend, limekuwa maarufu sana hapa Moshi. Ni tukio ambalo limeshangaza dunia, maana mpaka Dar es Salaam habari ni za huku tu. Hebu tuambie, wewe unalijuaje hili tukio?
Hili tukio nalijua tangu wiki mbili zilizopita. Baada ya siku moja ya pili ndo tukasikia kuona MSUKULE amefufuka huko Mchashi. Baada ya siku moja ya pili nikasikia kuna MSUKULE ameonekana huko Mchashi miaka 12 hajawahi kuonekana. Sasa ameonekana. Yaani Mungu alivyo mwema, sala za kwanza zimefanya kazi. Sasa hivi yupo mtoto ametolewa pale, amepelekwa Kilema hospitali, mtoto amepata nafuu, mtoto amerudi nyumbani, anaeleza hiki na kile, anaeleza watu wengine aliwacha kule. Kuna watu 12 aliwacha kule MSUKULE, lakini hakujua yeye amefanyaje kwanza akatoka kule. Tunaona ni hizo sala za kuhani zinafanya kazi. Na tunazidi kumuombea Mungu akae miaka mingi ili watu wote wabaya wanaotesa watoto watu wote wafichuke, wote wafichuke wote.
Kwa hiyo vifaa vitakatifu vya kiroho ndo vilileta nguvu ambayo ilikwenda kumtoa yule kule alikokuwa.
Ndio.
Yesu anatisha sana. Tukio hili limechukua picha gani hapa kijijini?
Yaani tukio hili limekuwa likubwa duniani, hatujawahi kuona. Kilema kizima hatujawahi kusikia kitu kama hicho cha MSUKULE. Kitu hiki hatujawahi kukiona miaka 100 iliyopita huko duniani. Kilema kizima hatujawahi kuona kitu hicho maisha. Lakini hizo ni kwa ajili ya sala za Kuhani Musa. Kuhani apewe miaka mingi ili afichue watu wote wanaotesa familia za watu. Amina.
Asante sana. Mimi nikushukuru sana. Lolote la kuzungumza na watu ambao wanakusikiliza na kukutazama dakika hii?
Naomba watu wote wananitazama kwa wakati huu, naomba watafute njia yoyote kumpata huyu Kuhani Musa. Kila shida yote aliyokuwa nayo lazima itakwisha. Hata kama nyumbani kwako hamna amani, amani itakuwepo. Hata kama mtoto anaumwa, mtoto atapona. Amina.
Nikushukuru sana, asante sana.
Asante sana.
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Rose.
Rose. Rose, na umesikia habari za Ima bwana?
Nimezisikia.
Ulivyosikia wewe, pa ukasikia. Ulichukuliaje?
Nilishangaa sana. Nilishangaa sana kuona watu wanateseka. Na wakati Mungu yupo ambao tukiweza kumsimamia tukiwa na imani moja tunaweza kutoka kwenye hayo mateso ya kishetani, mateso ya wachawi na waganga.
Sikia kwamba kuna mafuta, vifaa vitakatifu vya kiroho vimefanya kazi.
Ndio nilisikia.
Vimetoka wapi?
Kwa nabii Kuhani Musa.
Kwa Kuhani Musa.
Ndo habari ya Moshi sasa hivi. Yaani kila mtu ukimuuliza anakuambia Kuhani Musa, Kuhani Musa.
Anakuambia Kuhani Musa ametenda, Kuhani Musa maombi yake ni ya ajabu sana.
Ujumbe wako, unatamani siku moja kufika kwa Kuhani Musa?
Ndiyo, natamani.
Safari ilielekea mpaka soko kuu la ndizi mkoani Kilimanjaro kwenda kuzungumza na wakina mama walioshuhudia ama kusikia tukio hili. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Pole na kazi.
Asante.
Hongera pia.
Kwa jina la biashara inaitwa Mama Kipuli.
Mama Kiburi?
Kipuli.
Ah, Mama Kipuli.
Ndio.
Okay, sawa. Hebu tuambie, tukio la Ima kuonekana Msukule umelisikia?
Nilisikia. Ndio tukasikia kuna Msukule ametolewa huko Mkiashi, tukaenda kushuhudia, tukamuona.
Mama, unasema wewe ulishuhudia tukio la Msukule kukamatwa?
Mimi nilitoka nyumbani nikakuta anashushwa hivi, anashuka, nikasikia watu wakipiga kelele, nikauliza ni nini? Nisikia mwanzo kuna mtoto aliyepotea hapo Mkiashi.
Hakika habari hii imeenea mithili ya moto wa petroli. Kila sehemu ni matendo makuu ya Yesu Kristo. Kila mmoja anazungumza juu ya ukuu wa Yesu wa kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Hakika Moshi ina shangwe na vigeregere mara baada ya kuweza kushuhudia tukio kubwa la kihistoria kuweza kutokea katika kijiji chao, katika wilaya yao na katika jimbo lao.
Nataka kuambia kwamba wamvae Yesu, washike imani ya Yesu Kristo, kwa sababu Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Na neno la Mungu linasema kwamba watu wamepotea, wamefichwa, wako kwenye mashimo, wako kwenye magereza. Wavae hiyo imani sasa kwamba ni kweli wakati umefika, watu walioko kwenye magereza, waliotekwa kwenye maficho, ni saa ya wao kutoka. Ukisoma kama Isaya 42 mstari 22, Mungu amesema watu wake yani wametekwa, wamekuwa mawindo, yani wamewindwa wakapatikana, wakawekwa kwenye magereza.
Kwa wafike ngome ya Yesu Kristo.
Wafike ngome ya Yesu Kristo. Na nawaambia kwamba wafike ngome ya Yesu Kristo, na wale walio na uwezo wa kuwasiliana na watoto wao walio kule Dar es Salaam waweze kufanya jitihada. Ngome ya Yesu iko Dar es Salaam, eneo la Kimara. Wakishafika tu eneo la Kimara, yani hata kabla Kimara Temboni, watauliza ngome, hata bila kuuliza utakuta umati mkubwa unaelekea kwenye ngome ya Yesu. Ngome ya Yesu iko eneo la Kimara Temboni. Kuna jengo kubwa sana liko mahala pale. Ukishuka tu Kimara Temboni utaliona hilo jengo kubwa liko pale Kimara Temboni, na umati mkubwa wa watu unaelekea pale, si usiku si mchana. Kuhani Musa Richard Mwacha, Mungu amemuinua kwa wakati huu, kwa kizazi hiki, kwa sababu Mungu ameona machozi yetu, ameona huzuni zetu, huzuni za wazazi wetu. Ni vizazi na vizazi vimepita, lakini wakati huu naona ni wakati wa Bwana umefika kwa ajili yetu, kwa ajili ya watu wa Mungu, kwa sababu Mungu anatupenda sisi, Mungu anampenda kila mtu, kwa maana Mungu ndiye aliyetuumba sisi. Kwa hiyo nawaambia wenzangu wa kijiji cha Mkiashi, wenzangu wa Kilema, Marangu, Kirua, mkoa mzima wa Kilimanjaro, ni saa ya kumgeukia Mungu sasa, kumwamini Mungu katika roho na kweli. Sio unamwamini Yesu tu kwenye kinywa au kusema Yesu, Yesu. Yesu anaingia ndani yako, wampokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ili aweze kuwaongoza wao na kuongoza familia zao.